Na moja kwa moja kutoka studio zetu za Serengeti TV, hii ni meza ya magazeti, ikiwa leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Utakuwa nami Suzana Francis nikupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Na mezani kwangu leo nina gazeti la Jamvi la Habari, Habari Leo, Uhuru, Nipashe, Mwananchi, lakini katika michezo na burudani tutakuwa na Mwanaspoti. Nikumbushe tu kwamba kipindi chetu kiko chini ya udhamini wa Vodacom. Vodacom wanakuambia twenzetu mjini. Twenzetu mjini, fanya miamala mingi uwezavyo ili upate kujishindia zawadi mbalimbali. Naam, tukianza moja kwa moja na gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu inasema Mnyika angukia pua. Mahakama ya amuru alipe milioni 259 alizokopa akakimbia kulipa. Lakini pia alitumia nyumba ya msaidizi wake kukopea, baadaye akaukacha mkopo. Na aliyemdhamini Bwana Erasto Tumbo aipongeza mahakama kusimamia haki. Habari hii utaipata kiundani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia habari nyingine inasema wanne waomba leseni maduka ya kubadilisha fedha, lakini pia serikali yakaribisha maombi zaidi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini habari nyingine tukisalia katika gazeti hili inasema serikali kuchunguza utitiri tozo nishati mafuta. Waziri mkuu amesema timu iliyoundwa inafuatilia kupanda kwa bei za nishati hiyo mara kwa mara, lakini pia kuja na mapendekezo ya namna nzuri ya kushughulikia masuala hayo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia Rais Samia ateua Dr. Tax kuwa mbunge. Habari hii pia iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Mbowe wenzake wabadilishiwa jaji, wasomewa mashtaka upya. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Naam, ni hayo tu katika Jamvi la Habari, lakini tukihama tukienda katika gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema serikali yatoa bilioni 50 kununua mahindi na imeamuru kwamba ununuzi kuanza Jumatatu. Lakini pia bilioni nyingine 300 zitatolewa mji wa serikali. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia Gwajima, Polepole, Silaha watua kamati kuu ya CCM. Hii ni mwendelezo wa kesi yao ambayo inawakabili. Lakini habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia habari nyingine inasema Tanzania kuongoza ukombozi wa kiuchumi barani Afrika. Tanzania inaongoza ukombozi wa kiuchumi kwa nini, kinamna gani? Jipatie nakala yako Habari Leo ili upate taarifa hii kiundani kabisa. Lakini pia tukisalia katika gazeti la Habari Leo, habari nyingine inasema Dr. Mwinyi ateua tawala 14 za mikoa idara maalum SMZ. Habari hii utapata kiundani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia mashahidi 24 kutoa ushahidi dhidi ya Mbowe. Habari pia utapata katika ukurasa wa 4. Ni hayo tu katika gazeti la Habari Leo. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, habari kuu inasema Samia atoa mabilioni ununuzi wa mahindi, aidhinisha shilingi bilioni 500 kununua nafaka hiyo, lakini pia aagiza ununuzi uanze mara moja kesho kutwa ambao ni Jumatatu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako ili usome kiundani kabisa. Lakini pia habari nyingine inasema simulizi ya biashara ya barakoa ilivyoimarisha ndoa nchini. Hii ni kutokana na wimbi la ugonjwa wa virusi vya corona ambao imekabili dunia. Hii imekuja kama fursa kwa wanawake na watu wengi ambao wamejitengeneza fursa ya kutengeneza barakoa, wanajiingizia kipato. Kwa hiyo hili janga pamoja na kuwa imeikumba dunia, lakini pia imekuja kama fursa kwa watu ambao walikuwa hawana vyanzo vya kujipatia vipato. Habari hii pia utaipata kiundani kabisa katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia habari nyingine inasema CCM kuamua hatima ya kina Gwajima, Silaha pamoja na Polepole.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia habari nyingine inasema Samia amteua Dr. Stergomena mbunge, spika amwapisha. Ni hayo tu katika gazeti hili la Uhuru. Tukihamia kwenye gazeti la Nipashe, habari kuu inasema Mbowe wakana makomando, ni washtakiwa wenzake kesi ya uhujumu, nao pia wadai hawamfahamu. Habari hii utaipata kiundani kabisa katika gazeti hili la Nipashe ukurasa ule wa pili. Habari nyingine inasema Ded wa Gairo asimamishwa kazi tuhuma za wizi wa mabati. Imekuwaje anashutumiwa kuiba haya mabati? Jipatie nakala yako ya Nipashe na ujisomee. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia hatima ya Gwajima silaha CCM ya iva. Hii ni mwendelezo wa kesi yao. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine inasema waandishi wa IPP wang'ara, wang'ara tena uandishi habari ya EGAT. Hii ni Excellence in Journalism Awards Tanzania. Kwa hiyo IPP waendelea kung'ara. Ni hayo tu katika gazeti letu la Nipashe. Na tukihamia kwenye gazeti la Mwananchi, habari kuu inasema pangua ya mawaziri ya nukia, uteuzi wa Dr. Stergomena waongeza joto. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine inasema ajuza alipigania ardhi kwa miaka 20 afariki dunia. Huyu ni mwanamama ambaye kwa miaka 20 amekuwa akipigania ardhi yake aliyodhulumiwa, lakini sasa amefariki dunia akiwa na miaka 110. Habari hii pia utaipata kiundani kabisa katika ukurasa wa 5. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi inasema mashahidi wanne bado siri nzito. Hii ni katika mwendelezo wa kesi ya Mbowe. Lakini pia habari nyingine inasema Samia aingilia kati kunusuru soko la mahindi, atoa mabilioni ili ununuzi wa mahindi haya uanze mara moja. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine inasema Chadema mtegoni kwa picha rais. Ilikuwaje wanaingia mtegoni na hii picha imefanya nini? Jipatie nakala yako gazeti hili la Mwananchi usome katika ukurasa wa 4, utapata habari hii kiundani kabisa. Lakini pia tukihamia kwenye michezo na burudani, katika gazeti la Mwanaspoti habari kuu inasema Makambo mzuka mwingi, mastaa wa Yanga wa hapa. Hii ni katika michuano ya CAF. Yanga imepania kuimaliza mechi dhidi ya Rivers kwenye uwanja wa Mkapa kesho Jumapili. Lakini pia Simba Mafia yamchomoa Mrundi wa Mtibwa kambini, lakini Gomez kukaa benchi kwa masharti, spidi mpya mazoezini ni balaa. Inakuwaje Gomez anakaa bench? Jipatie nakala yako ya Mwanaspoti ili upate taarifa hii kiundani kabisa. Lakini pia Simba na Yanga kukutana Disemba 11. Hii ni kuanzia ugenini kwenye mechi za kwanza za ligi kuu bara msimu mpya. Kwa hiyo siku ya tarehe 11 Disemba tutegemee mtanange mkubwa sana dhidi ya Simba pamoja na Yanga. Lakini pia leo kutakuwa na mechi kadhaa. Kutakuwa kuna mechi ya shirikisho dhidi ya Azam pamoja na Osed katika uwanja wa Azam Complex kuanzia saa 1 usiku. Lakini pia kwa wale wapenzi wa Premier League kutakuwa na mechi dhidi ya Manchester United na Newcastle katika uwanja wa Old Trafford kuanzia majira ya saa 11 jioni. Lakini pia katika habari picha hapa tunaona kwamba CR7 akaribishwa rasmi kwenye klabu ya Manchester United. Naam. Ni hayo tu niliyokuandalia siku ya leo katika meza ya magazeti. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie faster na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, nimeshinda gari.
Umeshinda?
Baby,
Yeah! Nimeshinda gari.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.